Kama wewe ni mpenzi wa kufuatilia series, basi utakuwa unaifahamu vizuri series ya Squid Game. Hii ilitoka mwaka 2021 kama mwishoni fulani hivi, na ilikuja kusumbua sana kwenye upande wa series, especially kwenye upande wa Netflix. Watu walikuwa wakifuatilia hii series kutokea Netflix, na nadhani wengi pia waliweza kubahatika kuweza kuipata. Sasa series hii mbali ya kuwa ni nzuri sana na iliwafanya watu wengi wawe wanawahi kurudi makwao kutazama series ya Squid Game, kuna mengi kumbe yanayoendelea nyuma ya pazia ambayo sisi hatuyafahamu kama watazamaji. Sasa kuna malalamiko ambayo yamekuja kuwekwa wazi na muandaaji na watu ambao waliweza kuiandika ama watunzi wa series hii ya Squid Game. Wamedai kwamba kampuni ambayo inahusika kuisambaza hii series ambayo ilikuwa ni Netflix ilikuwa inawabana sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajapata malipo yao ambayo walitakiwa kulipwa baada ya hii series kurushwa kwenye mtandao huo wa Netflix. Unaambiwa Netflix wao wakiwa wanatengeneza takriban bilioni 1 za Kimarekani dola, lakini Squid Game wamekuwa hawapati kitu chochote kwenye hiyo pesa ambayo imeingia kutokea kwenye kampuni ya Netflix. Sasa mwandaaji ama mtunzi wa hii series ya Squid Game anasema kwamba waigizaji wamepata umaarufu tu, lakini sio kuwa matajiri ama sio pesa ambazo watu wengi nje tunadhani kwamba hawa waigizaji wa hii series watakuwa ni wana pesa sana baada ya kucheza hii series. Sasa moja kati ya waigizaji pia ambao walikuwa ni wahusika, naweza nikasema ni wahusika wakuu kwa sababu walionekana pia sana, huyu ni Lee, naweza nikamuita kama mhusika mkuu kwa sababu matukio yake yalikuwa ni mengi zaidi. Yeye amesema kwamba kwenye season 2 ya Squid Game ambayo inatarajiwa pia kutoka, amedai kwamba hatoweza kucheza kama hatopewa pesa hizi hapa. Lee amesema anahitaji dola za Kimarekani milioni 1 ambayo ni sawasawa na bilioni 2 za Kitanzania ili aweze kucheza kwenye kila episode. Yani kila episode Lee atahitaji bilioni 2 ambazo ni za Kitanzania ili aweze kucheza episode hiyo husika. Na imagine kama kutakuwa na episode labda 9 ama 10, basi kila episode Lee anatakiwa kulipwa dola za Kimarekani milioni 1 ambayo ni bilioni 2 za Kitanzania. La si hivyo basi watamkosa kwenye season 2 ya Squid Game. Na kwa mujibu wa hii Squid Game ni kwamba Lee muendelezo wake unahitajika kuwepo mule ndani, kwa sababu story iliishia kwamba huyu mshikaji bado kuna kitu kinaendelea kuhusiana na story yake. Sasa kama unakumbuka pia Squid Game ni moja kati ya series ambayo ilishika nafasi za juu zaidi kwa sababu ilifanya vizuri kwenye mauzo kwenye kampuni ya Netflix, lakini pia watu wengi wana itazama hii series mpaka kesho kwa sababu still pesa zinazidi kuingia kwenye hii kampuni ya Netflix ama mtandao wa Netflix, kwa sababu still watu wanaendelea kuitazama hii movie. Sasa kuto kupewa pesa kwa hawa waigizaji wa Squid Game kutokea kwenye hii kampuni ni kama kuna wadhoofisha waigizaji wengine ambao wanahitaji kuingia deal na Netflix, kwa sababu uaminifu ni kama vile unaenda kupungua. Sasa niambie wewe kwa upande wako alichokifanya Netflix unakionaje kwa waigizaji wa Squid Game? Lakini kama ulifuatilia hii series, niambie muigizaji gani ulimkubali zaidi, na kama unajua kuna games zilikuwa zinachezwa mule ndani, niambie game gani ilikukosha zaidi. Mimi sina neno tena, naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Kisha umelike, umecomment na kusubscribe. Kama hujanifollow, make sure umenifollow pia, kwa sababu utakometisha kinoma noma.